Wewe tangu ukuwe naibu wa rais, nchi imepumzika, nchi imepata pollution yenye ilikuwa nchi. Tulikuwa watu tunasomewa, tukiuliza maendeleo, wananchi wanaambiwa nyinyi hamna shares, hamjai, hamna shares, shares yenu ni kidogo, na tulikuwa tunafanyiwa na mkono hivi kidogo. Lakini tangu wewe ukuwe naibu wa rais, umestabilize agenda ya rais, na sasa kuna usawa kwa Kenya mzima, kuna development kwa kila mahali ya Kenya, kwa sababu wewe kwanza ulijifunza kwa Sunday school kwamba watu wote ni wa maana, na ulikuwa mwalimu ya Sunday school. Wewe ni kijana ya Reverend Daniel Kindiki, kama mimi kijana ya Reverend Johanna. Wewe ulijifunza mapema kwamba usawa ya nchi ni sawa. Ule ndugu yetu mwingine aliyekuwa kwa hii ofisi alikuwa ametatiza Wakenya na hii language ya shares, lakini wewe umekuja na language ya usawa ya kukaa pamoja. Ndio unaona rais anajenga mabarabara ya Isiolo Modogashe, rais anaenda Nyanza anafanya maendeleo, rais anaenda Murang'a anafanya maendeleo, akikuja hapa Rift Valley anafanya maendeleo, kwa sababu Kenya ni sawa. Na hii language ya wasaliti, sijui wa nyumba ingine, sijui wa upande gani, sasa imetoka kwa dictionary ya serikali tangu wewe uingie serikali. I wish tungeanza na wewe namna hii, Your Excellency, nchi ingekuwa imesonga mbele sana, kwa sababu tulihitaji kiongozi ambaye ni thabiti. Umeona kwamba huyo mwenye alikaa kwa kiti yako amechafua sana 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 hewa ya nchi. Ukisikia mambo yenye anasema unashindwa kama amewahi kukaa kwa kiti ya maana kama wewe. Your Excellency, haiwezekani kiongozi akisimama kila wakati anaongea, anaita wengine wasaliti, anaingia wengine anasema nyinyi wa upande ule kwa upande huu. It's a great shame. And I want to say here, Mr. Rigathi Gachagua, ambaye yeye ni father of violence kwa Kenya and he is the blackmailer in chief. I want to tell him that your days of blackmailing Kenya, preaching violence, preaching hatred, calling people betrayers has come to an end. And I have told you from the last one month, I am on your case every day, every day until the people of Kenya cross 2027 safely. Nimesikia yeye alikuwa anaongea pale. Kwanza amejuzi ametafuta leaflets akaenda kuangusha kwa Ol Kalou. Ya pili akaenda kutafuta vijana kuleta violence kwa Ol Kalou. Alipoona tumetuma polisi wameenda huko, na nimeona jana ameita press conference ati anasema mambo ya Ol Kalou sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you, Gachagua, for peace. We are ordering you to behave yourself and respect the law. Because in any case, if you don't do it, we will come for you and come for you perpendicularly.